Naitwa ndugu Mwendapole Muzusa. Leo nitatoa ushauri kwa watumishi wa Mungu. Karibu tena watu wa Mungu, na zaidi kwa watumishi wa Mungu popote ambapo mnanisikiza. Wakati mtu haiko kwenye dhambi, ina maana ni mwenye haki ama mtakatifu. Nasema wakati mtu haiko kwenye dhambi, ina maana ni mtakatifu. Haiwezekane uhubiri watu na kufundisha watu kisha tena uwaambie kuwa hakuna mtakatifu chini ya jua. Wewe ndio unawafundisha, wewe ndio unawahubiri, lakini unawaambia waache dhambi, waache uovu, waache makosa, wamwamini Bwana Yesu. Tena unarudi na kuwaambia kwamba hakuna mtakatifu chini ya jua. Inasikitisha sana wapendwa. Ikiwa hakuna mtakatifu duniani, utafunzaje watu waache dhambi namna gani? Ili kwamba wafanyike wanani? Sababu unapowaambia watu waache dhambi, waamini Bwana Yesu, ili wafanyike kina nani? Najua kwamba kinyume ya mwenye dhambi ni mtakatifu. Kama mtu haiko mwenye dhambi, yani ni mtakatifu. Siku hizi kenye mimi naishi kwenye mtandao ni tofauti. Na nimetambua kwamba mtandao umevamiwa na wahubiri wa kila namna, wa kila namna, wahubiri na walimu wa kila namna, isitoshe manabii wa kila namna wanavamia mtandao. Wengine hata waende tena makanisani mwao, hawahubiri huko, na tofauti yale ambao wanahubiri makanisani ndio wanahubiri kwenye mitandao, ni tofauti sana. Yale ambao wanatuonesha makanisani sio yale ambao wanatuonesha kwenye mitandao. Hebu tuache kuvamia mtandao kwa kuhubiria watu yasiyoambatana na neno la Mungu. Wakati tunaonya watu, tunawaonya kulingana na neno la Mungu, lakini sio kwa mawazo yetu, sio kwa namna tunavyoshindwa kimaisha. Sasa tunaonesha kwamba wewe udhaifu wetu na ndio unatanda ama unatawala ama ndio unapeleka kila mtu. Hapana. Yaani wewe unaweza shindwa kimaisha, unaweza shindwa kuendelea na wengine wataendelea. Unaweza shindwa kufanya mema, wengine wako naifanya. Unaweza kushindwa kufanyika mwenye haki ama kufanyika mtakatifu. Kuna wale walio watakatifu. Ndiyo tunaweza shindwa kimaisha na kushindwa kutawala miili zetu kabisa, inawezekana. Maana Paulo hata anasema kwamba nilipojaribu kutenda mema, mabaya ndiyo yalijitokeza. Ni kawaida kabisa. Ila neno la Mungu linabaki neno la Mungu, hata kama wewe umeshindwa kujimudu, umeshindwa kujidhibiti, umeshindwa kuzuia mwili wako, umeshindwa kuutawala, lakini elewa kwamba neno la Mungu linabaki neno la Mungu. Sio sababu ulimuona mtumishi wa Mungu katika dhambi au makosa fulani, sasa ujumulishe kuwa hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu. Hiyo ndio slogan tu tunasikia watu wakitawanya kwamba hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu chini ya jua, sababu tu alimuona mtumishi wa Mungu mmoja amekosea ama akafanya dhambi ama akafanya kile ambacho hakimfurahishe yeye. Sasa anaona kwamba anajumulisha watumishi wa Mungu wote kuwa ni kwenye hiyo njia moja, ijapo hapana. Ndio maana nakuuliza, ni kweli ulimuona akitenda dhambi, lakini sasa baadaye utajuaje kuwa katubu tayari? Maana ulimuona mtumishi wa Mungu akifanya dhambi, akifanya makosa fulani, amefanya uovu fulani, katawanywa, jina lake likatawanywa kila mahali kwamba amefanya dhambi. Sasa utajuaje kwamba ametubu? Sababu dhambi ya mtumishi wa Mungu ndio inaonekana wazi na inapelekwa kila mahali na inatapanywa haraka sana. Lakini anapotubu si kwamba tena atawaita nyote. Ndio alipokosea, alipofanya dhambi, Iliwekwa hadharani habari zake, lakini anapotubu kwa Mungu wake, je, inawekwa pia hadharani tena kwa mbele za watu wote? Hapana. Hiyo inakuwa yeye na Mungu pekee. Hiyo inakuwa yake yeye, siri yake yeye na Mungu ya kutubu. Sasa lakini baada ya yeye kutubu, watu wanaendelea tu kumtapanya, wanaendelea kukumbuka makosa yake, kama ni ya mwaka jana, mwaka juzi, dhambi yake ya mwaka jana, mwaka juzi aliyoitenda, wakasababu kwamba ni mtu anavaa mwili, anaweza kosea, ni kawaida akosea, anaweza anguka akasimama tena. Maana hata maandiko yanasema hivyo kwamba mtumishi wangu usimdharau, usimhukumu, maana anaweza anguka hata mara saba na kuinuka tena. Inawezekana, lakini hiyo haiyamaanisha kwamba watumishi wa Mungu wadumu katika dhambi. Hapana, sababu kuna utofauti wa mwenye dhambi na mtakatifu. Huwezi kumwelewa mtu kama hujaishi naye. Nasema huwezi kuelewa mtu kama hujaishi naye. Mara nyingi huwa navamiwa sana, naambiwa kwenye mtandao, nachambwa, natupiwa maneno na kuambiwa eti najifanyaga kuwa mtakatifu zaidi ya wengine wote. Na mimi huwa nawaambia, na tena ninawaambia leo, hata kama nina udhaifu fulani, usifikiri eti kwenye mtandao ndio nitautubu. Usifikiri hivyo eti sababu ninawaambia muache dhambi, sasa mimi mwenyewe nimejikuta nimefanya uovu ama dhambi ama kosa fulani, sasa niende kwenye mtandao tena ndio nilalamike kwamba nimefanya dhambi fulani. Ni wajibu wangu kutubu mbele za Mungu. Sio kwamba kwenye mtandao ndio nitautubu. Sio kwamba kwa mtandao ndio nitakuja kuambia eti nina udhaifu fulani, nina dhambi fulani, nimefanya dhambi fulani, sasa tena kwenye hiyo mtandao ndio nikiri eti na utubu. Hapana. Hata kama binadamu hakose itilafu, nisikilize vizuri, hata kama binadamu hakose itilafu, lakini sio kwangu kama mhubiri kuwahubiri watu tena niwaambie kuwa hakuna mtakatifu na hakuna mwenye haki. Hapana wapendwa. Kila binadamu ndio ana udhaifu wake, ana hitilafu, lakini sio sasa ndio niende kumtandao nianze kuonesha watu kwamba hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu. Hapo itaonekana ninawahubiri yale mimi sitendi, tena ninamsemea Kristo uongo, ambaye anasema katika maandiko kuwa watakatifu wako duniani. Maana mtu anapotubu anafanyika mtakatifu. Unajua maandiko inaposema pia kuwa hakuna mwenye haki, ina maana hakuna yule tangu kutoka tumboni mwa mamaye hajafanyaka dhambi. Hiyo ndiyo maana ya hiyo andiko. Wengi wanatembea tu na maandiko tu, lakini hawajui maana ya maandiko, hawajui kwamba maandiko ina wakati wake fulani, inamaanisha mambo fulani kwa wakati fulani, na inatafsiriwa kwa mambo, kwa hali fulani, kuhusu jambo fulani. Hayo hawezi kuelewa hiyo. Nasema tena, maandiko inaposema pia hakuna mwenye haki, ina maana hakuna yule tangu tumboni mwa mamaye hadi amekuwa, amekomaa, amekuwa mtu mzima wa akili timamu, hajafanyaga dhambi. Hakuna. Hakuna, nasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alikuja duniani. Sababu kama watu wangekuwa wenye haki, angekuja kufanya nini? Lakini sababu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, ndio maana Yesu kaja duniani ili kwamba akuokoe, ili kwamba ajitoe kwa ajili yako. Ndio hiyo mpendwa, ndio maana maandiko yanasema hakuna mwenye haki, sababu wote wamezaliwa na mwanamke, tena wote wamezaliwa wakiwa na asili hiyo ya dhambi. Lakini mpendwa, mtu anapotubu na kumwamini Bwana Yesu, mara moja anafanyika mtakatifu. Nasema Anafanyika mtakatifu. Sasa usitapanyi habari zako za uongo. Kama wewe umeshindwa kimaisha, umeshindwa kujimudu, umeshindwa kujizuia, umeshindwa kujichunga, sasa isikuwa ya kwanza kutapanya habari na maneno na kutafuta kuonesha watu kwamba hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu chini ya jua. Sasa kama hakuna unaenda kanisani kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unatubu sababu gani? Si ili kwamba ufanyike mtakatifu? Hiyo ndio utofauti uliopo kati ya mwenye haki ama mtakatifu na mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye asili yake ni dhambi tu, asili yake ni dhambi. Yeye hajireproche kitu, hajihukumu kwa lolote lile, anaona hiyo kufanya hiyo ni kawaida kwake. Kufanya dhambi ama uovu ama makosa ni kawaida kwake yeye, yaani anaishi maisha ya dhambi, anaishi maisha hiyo hiyo tu, hiyo ndio maisha yake kawaida. Lakini kwa yule mwenye kusikia maneno ya Mungu na mwenye kwenda kanisani na yule mwenye kushiriki watumishi wa Mungu na mwenye kutubu, huyo yeye tunamuita mtakatifu anapotubu. Maana watakatifu ndio watamuona Mungu. Muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, ndio yeye Kristo anasema mtafanyika watakatifu. Muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa utaonaje uso wa Mungu kama wewe hauko mtakatifu? Ama utatembea na dini ambayo inasema kwamba watu wote wanapokufa lazima wafanyiwe misa? Maana watu wote, maana hakuna mtakatifu chini ya jua, hakuna mwenye haki chini ya jua. Ndio maana watu wote wanaenda kwenye matohara wakingojea huko siku 40, siku 40, ili kwamba waondoshwe huko wafanyiwe misa ya kuwatoa huko na kuwapeleka paradiso. Hapana, hakuna matohara kwenye maandiko matakatifu, hamna. Hiyo ni uongo mtupu kabisa, ni ujinga wa kidini na kushindwa kulea na kuchunga watu na kufunza watu na kuelimisha watu. Sasa wanachukua vitu kihasara hasara tu, wanachukua vitu kikawaida kawaida tu, jinsi wanavyoelewa maandiko, jinsi wanavyoyasikia, wanavyoyasoma na ndivyo wanavyoyaelewa. Hakuna mwenye haki chini ya jua, na ndio wanatembea hivyo tu. Sasa utafanyikaje mtumishi wa Mungu? Utaonaje uso wa Mungu wakati unakataa kwamba kuna mwenye haki chini ya jua? Unachunga matohara, ufanyiwe misa. Haha, iko hatari. Ijapo matohara haiko kwenye maandiko. Watakatifu wapo duniani. Nakwambia tena, wapo duniani. Change mentalite, change akili zako, badilisha hiyo nia yako mbaya na mawazo mabaya, mahubiri na mafundisho mabaya unafunza watu kwamba kuna mtakatifu chini ya jua, na kujulisha leo kwamba mtakatifu yupo. Anapotubu, anapoungama dhambi zake, anafanyika mara moja mtakatifu. Akifa katika Bwana ataona uso wa Mungu, maana ametubu, ameungama, amekiri dhambi zake kwa Mungu wake. Anafanyika hapo mtakatifu, akiwa na akili timamu, akiwa na nguvu na afya, anatubu dhambi zake, anafanyika mtakatifu. Lakini usifanye kwa ajili ya lengo fulani, sababu unachunga ukufe, hata kama nao ni neema, lakini si kwa sababu unachunga ufe ndio uende, ndio utubu. Uchunge siku ya kufa ndio utubu? Hapana. Pia eti utembee na hiyo mahubiri ya wanadini kwamba lazima watu wote kwanza wapite kwenye matohara wakichunga siku 40, maana hakuna mtakatifu chini ya jua, wakichunga huko kwamba waombewe misa. Sasa hii kazi tunafanya haina maana, itakuwa haina maana. Tungeacha tuendelee katika uovu wetu, tuendelee katika dhambi, tuendelee katika mabaya, tuendelee katika sarakasi zetu. Tuchunge siku tutakufa tuombewe misa, si ndio? Hapana wapendwa. Nasema tena hapana wapendwa. Mungu akusaidie wewe mwenye kunisikia leo. Maneno haya yaumbe kitu kipya ndani yako, ya kubadilishe, ya kuweke kwenye msimamo kweli kweli, Utoke kwenye ujinga ambao umekukumba miaka nyingi sana. Hebu mtumishi wa Mungu, hubiri neno la kweli la Mungu, hapana kupapasa papasa, hapana pia kuigaiga. Usiige kitu kwa mtu, msikie Roho Mtakatifu anasema nini, kile ndio upe watu, upatie watu, watu wa Mungu, kile ndio upatie watu. Hapana kile ambacho unasikia kando, hapana kile ambacho umejifunza sijue kwenye ubao, umejifunza kwenye shule ya Biblia ndio unahubiri watu. No. Roho Mtakatifu yupo, ananena, anafunza, anaelimisha, vyote yuko. Msikilize tu, ni sababu tu tuna uvivu na udhaifu. Sisi ni wavivu tu wa kuomba na kumsikia Roho Mtakatifu, ndio maana tunakimbilia shule vya Biblia tuelimishwe huko na yale tunaleta makanisani, na tunaambia watu kwamba Sulemani alioa wanawake wengi, Daudi pia vile vile, na ni baba yetu wa kina Ibrahimu, na ni baba yetu wa imani, alioa wanawake wengi. Sasa hiyo ndio inafanya kwamba watu wabaki katika hali hiyo hiyo ya kutokumwamini Yesu. Maana tunafunza ujinga, tunabaki kwenye maandiko ambayo inatufavorize, ambayo inatusukuma kwenye dhambi. Hapo ndio tunajifariji na maandiko kama na hayo. Ndio utakuta makanisani pengine na kwenye mikusanyiko nafasi nyingine hawahubiri hata Agano Jipya, wao ni Agano la Kale tu. Ijapo maandiko yanasema kwenye Waebrania kwamba Agano Jipya inapotokea, ina maana lile la zamani limekuwa kuukuu, limechakaa tayari na linataka kuondoka. Kitu kikichakaa ina maana kinatoweka, kinaenda kutoweka. Sasa wapendwa, kwa nini hivi? Yaani unasikia du premier au 30 watu wako tu kwenye Agano la Kale. Oh, Sulemani alioa wanawake wengi. Oh, Daudi pia hivyo hivyo. Oh, Yesu alitoka kwenye poligami. Oh, Ibrahimu baba wa imani alioa wanawake wengi. Oh, nini? Jameni, mbona hivi? Na hii dhambi imechukua wengi sana duniani leo. Shetani naye akaona, sasa hii dhambi ya uzinzi na uasherati na ya poligami nisichokee hapo, acha pia niwaletee pia ushoga, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, hata mwanaume kwa umbwa, mwanamke kwa umbwa, si ndio? Yaani mwanamume ama mtu na mnyama. Ya hata watu wamechokana. Huku kwetu Afrika ndio tunaanza sasa kuishi yale wazungu waliishi huenda miaka 50 iliyopita, ndio sisi leo tunaanza kuishi, maana tuko nyuma kidogo Afrika. Yaani inakuwa etape par etape. Sasa sijue wakati Afrika nayo itafika kwa hiyo wakati ya kuoana mke kwa mke, mume kwa mume, sijue nini, mtu na mnyama, Ulaya watakuwa wapi? Watakuwa kungazi ingine sasa. Kwanza wameanza kufanya mapupe pupe, wanafanya pupe, wanaweka hapo ya kumtosheleza sijue nini. Eti sababu hayo haitamdai kitu, haitamdai pesa, haitamdai nini, anajitosheleza hapo. Jameni, dunia imeharibika sana, imechafuka kiasi ambacho kama hatuone vizuri, Jehenama ipo mlangoni, na mlango wa Jehenama upo wazi kwa ajili ya ulimwengu huu. Unaenda kwenye maovu sana, hata itafika kiwango ambacho wale ambao walikufa tutawakumbuka. Nasema wale ambao walikufa tutawakumbuka sababu ya mabovu na mabaya yanayoendelea leo duniani. Hata makanisa na mikusanyiko zinaanza kuhubiri maovu na mabaya, na yale ambayo yanafanyika yanatisha. Yawezekanaje wewe mhubiri, mchungaji, sijue nani, nabii, unaziita nabii wa kizazi nyakati hizi, umwite tu Mkristo wako mbele za watu kanisani, umfanyizia kupractice eti ya kumuondoa pepo kwenye sex, unagusa huko, unaondoa sio vitu gani, eti unaupaka vitu gani mafuta huko ndani, unaondoa hiyo nguo ya ndani mbele za watu. Jameni, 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 wengine sijui unapanda juu ya Inasikitisha, hata sio ya kuongelea jameni. Dunia gani hii tunaenda? Na maandiko yananiambia kwamba kupasuka inapasuka na kusimama haitasimama tena dunia, ndio Isaya anasema. Jameni, tuwe waangalifu. Dunia ambamo tumo ndani ni mbaya sana, haiturasire kitu kabisa kwa wokovu na kwa maendeleo na kwa sijue kwa hali ijayo, kwa maisha yetu yajayo, ila ni upotevu tu kabisa, ni maanguko tu ndio inaonekana duniani leo. Sione mimi naona kwamba sione maendeleo yoyote ile ambayo watu huwa wanaona eti teknolojia, dunia inaendelea, sijue mtandao, internet na vinginevyo. Mwaka wa 90, mwaka wa 90, sikuona haya, sikuona. Niona watu wakimwogopa Mungu sana. Watu walikuwa, mtu akiingia kwenye goti akianza kuomba Mungu kabisa na anajipeana sana, hakuna hata kitu inaweza kumtikisa hapo, hata hii sijui hata kilulu fulani muingie haiwezi kumtikisa hapo. Ameingia kwenye singa ya kiroho, hamna kabisa. Akiomba, akiomboleza na makamasi na sijue nini vikimtoka, akilia anaomboleza hapo. Huu mchezo haukuwepo, lakini leo mchezo umekuwa mwingi, hata watu wanatembea na saa makanisani, unakuta wanaweka woche hapo mbele zao wachungaji na mbele za madhabahu wanaweka saa hapo, wakitazama kwa saa fulani tunatoka, kwa saa fulani mahubiri, kwa saa dakika fulani sijue praise and worship, kwa dakika fulani sadaka, kwa dakika fulani sijue matangazo, kwa dakika fulani nyimbo za waimbaji, na hakuna kupita hiyo dakika. Dakika ikienea wanakata, wanaingia kwenye kipindi kingine. Yaani hata Roho Mtakatifu ameanza kumpangia, tofauti na nyakati zile ambazo ninaeleza mimi. Nyakati zile ndio niliona 97 na 8 na 9 hadi 2000. Yale niliyoyaona ni tofauti na ninayoyaona leo kabisa. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuwa akiingia, watu wakimkaribisha, anaanza kutumika mwenyewe kwenye mikusanyiko, kwenye makanisa, hadi mtatoka humu. Mliingia saa 2 za asubuhi, mmetoka hata saa 10, Roho Mtakatifu akijitumikia mwenyewe kwa watu, akifungua watu na kujitumikia mwenyewe. Lakini leo ni tofauti. Watu wanaingia na magonjwa makanisani na wanatoka na magonjwa, wanaingia na udhaifu wao na wanatoka na huo, isipokuwa wanatoka humo tu wanacheka, wamechoka, wamecheka sana, mchoko mwingi wa kucheka tu, mbavu zimeuma sababu ya mahubiri ya vichekesho na vinginevyo vya kusumbua. Yaani hakuna ingine ya zaidi ambayo tunayaona na kuyaishi leo isipokuwa hiyo tu, hiyo tu. Na wamemzimisha Roho Mtakatifu, hayuko tena kabisa. Wamempangia saa, wamemwekea oche hapo, Watu wameweka saa hapo kwa kumpangia Roho Mtakatifu. Hana wakati hata yeye ambaye anaonekanaka kwa sifa na maabudu, hana hiyo muda, hana hiyo muda kabisa, sababu hata hiyo wakati ndio anasema anashugaga, anateremka, anashuka, anashukia watu wake wakati wanamsifu na kumwabudu, anashuka ili kwamba watembelea, waguse, na wengine wanapona kwenye hiyo kipindi, lakini kipindi wanakiwekea dakika 5. Jameni, mtu bado ana akili ambazo anatoka nazo nyumbani, angali nakumbuka anatoka sokoni, anatoka sijue wapi, alibambana na mtu njiani, sijue historia bado anayo kichwani mwake, Hiyo picha bado anayo. Alitukana na mtu njiani, alisijua nyumbani alizozana na mtu nyumbani, hiyo picha bado anayo. Aliacha sijue pesa mahali fulani nyumbani, sijue sasa na hofu wasimuibe hiyo pesa, sasa bado anayo. Anatoka kwenye benki bado ana hiyo picha. Lakini sasa unamwambia eti aingie kwenye praise and worship ya kusifu na kuabudu Mungu dakika 5, jameni, hataingia kilindini, no. Lakini ni kumsogeza. Zamani ilikuwa ni kusogeza watu kabisa, dakika zinaenda, ni muda wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Hata watu wanaacha mawazo ya nje sababu ya wakati ya kuwasogeza mbele za Mungu. Mtu anafika kipindi ambacho anasahau yote ambayo aliacha nyumbani, ambayo alikutana nao njiani, alipita nao kwenye benki na sijue wapi, anaacha hiyo, anasahau yote, Anafungua moyo wake, anajiweka kwa Mungu, na hapo Mungu anatembelea watu wake. Lakini leo dakika 5 Mungu atatembelea watu wake kweli? Ya. Lakini sasa wajanja jameni, wakishapana hiyo dakika 5 tu ya praise and worship, ikifika kwenye matangazo yao ya kuomba sadaka na sijue kutangaza miradi ya kanisa ya utoaji na vinginevyo, wanafanya dakika 45 na huenda hata wanafika kwenye saa moja yote wakitangaza, wakihimiza watu, mlete sadaka, mlete moja ya kumi, mlete. Hey! Hata Mungu amekasirika na mambo yetu, ndio maana ametutoka, ametoka kwenye mikusanyiko, kwenye makanisa, na watu imekuwa ni ukiwa, ukiwa mtupu. Hakuna kingine kinachoendelea, watu wanaendelea tu kawaida, wamepanga masaa zao tayari za saa fulani, dakika fulani, tutaingia kwenye kipindi fulani, yani ukawaida. Hamna tena muda wa Roho Mtakatifu kujitumikia mwenyewe, kujitekea mateka humo, hamna. Na ukitaka wewe ambao ulikuwa tayari, moyo wako ulikuwa tayari wa kuchipuka chipuka, wa kuonekana kana kwamba umeshikiliwa na singa na Roho Mtakatifu, au wanakuzimisha haraka sana, wanapiga ngoma wala wanapiga wanapiga wanapiga, wanasema kuisha kuisha, tunaingia kwenye kipindi kingine. Hey, hey. Ha, jameni, mambo ni hatari kizazi hiki, wakati ni mgumu, hatujue twende wapi, hatujue twende wapi. Nasema tunashindwa kabisa, kama sijue itakuwaje sasa. Yaani imebaki sasa mtu, kila mtu ambaye, ndio maana hata nasikilia huruma wale ambao wanaokoka nyakati hizi, sababu hawaelimishwe kiroho. Hawaelimishwe kabisa, hawafunzwe, hawana affermissement ya maneno ya Mungu. Sijui sasa kama inabaki sasa kila mtu abaki nyumbani kwake, aombee huko, aabudu huko, sijue twende tu makanisani tuonane, tuoneshane mavazi, tuoneshane mwendo, gisi tumevaa, gisi tunapendeza. Na mahubiri ya nyakati hizi, wasikia wanahubiri mavazi, ule anaita mtu hapo mbele anamwambia, unaona huyu kina dada huyu kapendeza, hivi ndio muvae nyinyi wa dada, hapana hiyo kuvaa kama wanawake, ndio maana muolewe. Sababu mnavaa kama wanawake, muvae kama huyu. Lazima mwanaume aone mapaja, aone mirundi gisi iko, aone hata nusu ya matiti yako, aone mwili umuvutie. Jameni, nani kawadanganya hivyo? Mababu zetu hawakuvaa hivyo, lakini waliolewa. Nyakati hizi mnavaa kiasara hasara, mnavaa uchi nusu uchi, hamuolewi. Je, hamujiulize sababu ni gani? Roho ya mpinga Kristo imeingia madhabahuni, asomaye na fahamu imeingia tayari. Nani atakimbia hulu? Nani atakwepa? Nani mpendwa? Nani natafahamu maneno haya kama sio uzushi tu na kulaumu na matusi? Jameni, wewe tusi tu, leta lawama tu, sisi tutaongea kabisa tunayoyaona yanaogopesha na yanatisha kabisa, na Mungu haonekani ndani. Maana waliopita kwa kipindi kile na wanaotembea kwa kipindi hiki wanaona utofauti. Wao ambao unaokoka nyakati hizi huwezi kuelewa hii. Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa. Watakaoelewa ni wale waliishi kipindi kile na kipindi hiki wanaona utofauti kabisa, kama Roho Mtakatifu amekimbia kwenye mikusanyiko na makanisani, hayupo kabisa. Tumebaki ukiwa kabisa, na elimu ya shule ya Biblia ndio tumebakiana tu. Hiyo tulifunzwa ndio tunaleta hapo tu. Mwingine anaanza kuandaa hata mahubiri, haafanye tena, haombe tena. Nyakati zile ilikuwa kama walisema wewe ndio utahubiri siku hiyo kanisani, unafanya hata siku 3 hukule kitu, uweke kitu kinywani, ukiombea siku hiyo yako ambayo wamekupanga kwamba hubiri, na kweli utaona kitu kitatembea ndani ya watu. Lakini siku hizi tumeenda shule ya Biblia sisi sote, kila mtu ambaye anataka kufanyika mtumishi wa Mungu lazima apite kwenye shule ya Biblia, si ndio?
Sasa hapo tunaleta elimu ya huko ndio tunaleta makanisani, na ndio maana hata kwetu kufanya uovu, kufanya dhambi, yani haitishe tena. Tunaanza hubiri hata ujinga. Jameni, Mungu atusamehe. Nasema tena, Mungu atuhurumie. Jameni, tuombe upya, turekebishe mwenendo wetu, mahubiri yetu, tusaidie hiki kizazi ambacho kinaanza kuzaliwa nyakati hizi, ili kwamba kisianguke kabisa, ili kwamba kipate mafundisho ya kuelimishwa, mafundisho yenye nguvu. Jameni, tusipeleke watoto wetu jehanamu, tusiwapeleke, lakini tuwahubiri wokovu wa kweli wa Yesu Kristo. Moyo wangu nasikitika na ukazabika. Lakini mpendwa ambao unanisikia, wekea manani maneno haya, wayawekee matendo ya tafakari, huenda yanaweza kukusaidia na kusaidia mtu. Gawa pia kwa wengine ili yasaidie mtu. Usijali urefu wa audio ama wa mahubiri. Usijali hiyo. Usijali. Hiyo ndio udhaifu wetu pia tena. Na hiyo ndio mzungu ametushindia. Tunasema eti tunataka vitu vya haraka haraka, na ndio maana hata tumepanga muda wetu, tumepangia Mungu hata muda makanisani mwetu, kwenye mikusanyiko. Tunapanga. Jameni, ndio maana hata Mungu ametutoka kabisa. Na hiyo ndio mzungu anatupita. Hiyo tu. Yule mzungu ambaye ameokoka kweli na ameokoka kabisa. Yaani wewe ukianza tu kusikiliza unasikia unaanza kulala, anasema ujinga hapo, ananena nini hapo? Kumbe humo ndani mna kitu Mungu amekuwekea humo, ukifuata na kumaliza yote utapata kitu. Utasaidika kwa kitu fulani. Asante wapendwa, na washukuru nyote. Alikuwa wako tu mpendwa wako na ndugu Mwendapole Muzusa. Barikiwa.